Na kwingineko, VIONGOZI WA KISIASA kote nchini wanaendelea kumuomboleza kifo ama kuomboleza kifo cha aliyekuwa mbunge wa Malava Malulu Injendi, wakimtaja kama kiongozi mwenye umoja aliyejitahidi kuunga mkono mipango inayolenga kuleta taifa pamoja. Katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi amemtaja Injendi kama kiongozi shupavu na dhabiti ambaye aliendelea kuunga mkono mipango inayolenga kuboresha maisha ya wapiga kura humo nchini. Marehemu Injendi alifariki tarehe 17 Februari mwaka huu wa 2025 na atazikwa tarehe 4 Machi mwaka huu wa 2025 nyumbani kwake Malava katika kaunti ya Kakamega. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo.
Ya Mheshimiwa Malulu na maisha yaendelee kuwa sawa. Kwa hivyo mimi nasema poleni, poleni sana. Mimi ndio mbunge wa Shinyalu.
With them and we talked, but we had been trying to follow up closely on how he was progressing. And for a moment he got out of a coma, and we all had hopes that it was now going to turn. We've had, let me just say, tumesikia. We will not want to encourage anything that will embarrass the family.
Na wewe katika safari sawa sawa na wewe pamoja.
Tumemaliza na kamati itaendelea na kazi. Nataka tuwapatie nafasi waendelee na shughuli zao, lakini tutakuwa pamoja mpaka mwisho kule nyumbani.